Wameaswa kuzingatia weledi na maadili ya taaluma zao pamoja na kanuni na sheria za Bunge katika kuripoti kazi mbalimbali za Bunge pamoja na kamati zake. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa idara ya uhusiano wa kimataifa na itifaki za Bunge, Theonesti Ruhilabahe, katika mafunzo ya waandishi wa habari za Bunge la nane yaliyotolewa kwa lengo la kuwajengea uwezo kutoa taarifa zenye uhakika kwa jamii. Tuungane na mwandishi wetu Tatu Abdallah kwa taarifa kamili.
Tuwape makofi wakati wa uzinduzi rasmi wa mradi huu wa LSP2.
Kufuatia kuzinduliwa kwa mradi wa kulijengea Bunge uwezo wenye lengo la kuwawezesha Bunge kutoa michango yenye tija kwa taifa, mradi ambao umeendeshwa chini ya udhamini wa Shirika la Maendeleo Duniani UNDP, waandishi wa habari nao wanapata mafunzo ili kwenda sawa na maendeleo hayo. Katika mafunzo hayo, waandishi wa habari wameeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika kutimiza majukumu yao.
Sasa hivi kama tulivyo tunakuwa driven na social media, lakini sio sisi tuwafanye wao wajaribu kufikiri mlango wa pili. Hilo ndio ilikuwa langu, hoja yangu ya kwanza kabisa, kwamba tuna matatizo makubwa na kwamba sisi hatutekelezi wajibu wetu kama waandishi wa habari zaidi ya kung'ang'ania soko linataka nini. Hilo la kwanza.
Kupata ile michango ya wabunge kwa wakati, kwa sababu watu online tunapenda habari ile moto moto. Kitu kimetoka saa 2, ikishafika saa 2, saa 2 dakika 5, dakika 10, mtu awe amekipata.
Tegemeana na mwandishi yuko chombo gani. Kuna vyombo vina affiliation ya vyama vya siasa. Unapomwambia mwandishi awe objective, asiwe bias, afanye kile kitu anachofundishwa chuoni, fair reporting, inakuwa shida kidogo.
Mara baada ya mafunzo hayo, mkurugenzi wa idara ya uhusiano wa kimataifa na itifaki za Bunge Theonesti Ruhilabahe ametaka ubobezi katika kuandika habari za Bunge.
Kwa tunahitaji ni kwamba umma ufahamu kabisa bila kupindisha pindisha bungeni kumetokea nini. Kama ni sheria inatungwa, inatungwa vipi? Kama ni hoja inapitishwa, imejadiliwa vipi na bunge limeamua vipi? Na tuitaka mtu atofautishe anaporipoti. Kuna mchango wa mbunge binafsi na maamuzi ya bunge, lazima atofautishe.
Kwa upande wao, wawezeshaji wa mafunzo hayo Boniface Makene pamoja na Omari Machunda wamewataka waandishi hao kuwa na uelewa mpana wa mambo ya kisiasa na sheria.
Wanatakiwa kila mara kujikumbusha kujua mambo yanayoendelea nchini, kuwa na weledi mkubwa wa masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na vitu vingine. Kwa vyombo vya habari vinatakiwa kuwa makini vinapokuwa vinachagua waandishi wao wanaokuja kuandika habari za bunge, ili kusudi wawe na uwezo na wa kuweza kuripoti habari hizo kwa ufasaha.
Hili ni wakati mwafaka sasa kwa hao ambao wanamiliki hizi channel mbalimbali za kidigitali ambazo zinatoa information mbalimbali kuzingatia miiko na maadili ya uandishi.
Mradi huo unatarajiwa kufanyika kwa kipindi cha miaka 5 kuwawezesha bunge kusimamia sera mbalimbali, miongozo pamoja na kuendesha mijadala kutunga sheria kwa ufasaha. Nikiripoti kutoka makao makuu mjini Dodoma, mimi ni Tatu Abdallah, TBC.